Uhali gani mpenzi mtazamaji wa IBM Channel na mwana ukuu wa Mwafrika. Tunakushukuru sana tena kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Tulikuwa hatupo hewani kwa muda kidogo kwa sababu ya vitu fulani fulani ambavyo YouTube walitufungia, na hasa hasa kuelezea kuhusiana na hiki kinachoendelea duniani, hili janga linaloendelea sasa hivi. Lakini kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Leo nataka kuangalia kuhusiana na hawa watu watatu, kuwa hawa watu watatu waliuawa. Hawakufa kifo cha kawaida, ingawa walitengenezewa mazingira ya kuonekana kwamba wamekufa ni kifo cha kawaida, lakini katika ukuu wa Mwafrika na historia huwa haidanganyi, hawa watu watatu hawakufa kawaida. Taanza kuongea hapa, mtu mwingine anaweza kaanza kubisha, wewe unasema waliuawa, una uhakika gani? Swali, wewe ndio uliwaua? Si unisikilize alafu uone, kwa sababu historia siku zote huwa inajirudia. Kuna usemi mmoja wa kizungu unasema what goes around comes around. Yaani ni vile vile vitu vinajirudia, lakini pia ndani ya Biblia inasema hakuna jipya chini ya jua. Yote haya tunayoyaona pia yalikuwepo pia. Sasa hawa watu wa kwanza nitakuwa namuongelea mzee wetu Pierre Nkurunziza, alikuwa ni rais wa nchi ya Burundi. Lakini wa pili atakuwa ni mheshimiwa wetu, mfalme wetu Mzee Magufuli, alikuwa ni rais wa nchi ya Tanzania. Lakini wa tatu atakuwa ni Jovenel Moise, alikuwa rais wa Haiti. Hawa watu watatu, lakini kuna wengine pia, ila sasa leo nataka nijikite kwanza kwa hawa, kwa sababu lazima tuelewe mbinu wanazozitumia mabeberu. Na mbinu wanazozitumia mabeberu ni kuondoa na kuua wazalendo wote ndani ya nchi zao. Na hawa wazalendo wanapokuwa wanawaua ndani ya hizi nchi, ni kuziacha nchi zikiwa hazina tena mwelekeo, ni kuziacha nchi, kwa sababu anapotokea kiongozi mzalendo anayetishia maslahi ya wakubwa, wakubwa hawa wanakimbia haraka kuja kumnyonga au wanakimbia haraka kuja kumuua, ingawa njia zinatofautiana, na wengine zinaonekana ni as natural death, yani kama kifo kile ambacho ni cha kawaida ambacho wanadamu wote huwa wanakufa. Kwa unaweza ukaambiwa jamani, fulani amekufa, lakini ni kifo cha kawaida. Mfano nikianza na Nkurunziza. Nkurunziza tuliambiwa amekufa kwa sababu ya nafikiri mnajua, sitaki hata kutaja hapa kwa sababu nimetaja taja mara nyingi hapa YouTube, wakaanza kuondoa hizo video, wakaanza kuondoa. Sasa nafikiri nitakuwa natumia tu kodi kwa sababu sisi katika neno la Mungu, sijajua kwa wenzetu Waislamu, lakini katika neno la Mungu kuna majanga yaliyokuwaga yanatokea, ilikuwa inajulikana kama tauni kwa lugha ya Kibiblia, tauni kama tauni, T-A-U-N-I, tauni kwa ile lugha ya Kibiblia. Kwa hiyo hata hili janga lililopo hapa sasa hivi ambalo linaendelea ulimwenguni, sisi tutakuwa tunaita tauni, ili uweze kuelewa. Tukisema tauni ni nini, ujue ni nini, ni lile gari fulani lile, maana kuna magari aina nyingi, kuna Corolla alafu hiyo nyingine hiyo. Sitaki hata kuitaja, maana hapa majamaa wakisikia tu hivyo basi haraka haraka ni kuondoa video, na channel nyingi by the way za YouTube zinaondolewa sana video na zingine zinafungiwa kwa sababu wamekuwa ni wakali, hawataki kusikia. Kwa nini hawataki kusikia? Kwa sababu wameuaminisha ulimwengu hicho wanachokifanya kuwa kiko sahihi, lakini ili hali wanajua kabisa kwamba hakiko sahihi. Na kitu cha msingi, usipende sana kuamini habari news, usipende kuziamini sana hizo taarifa wakati ulimwengu uko bize kutangaza taarifa mbaya, sijui wamekufa wangapi kwa tauni, sijui wangapi. Yani sasa hivi hata mtu akifa kifo kingine inaonekana ni tauni ndio imemuua. Nafikiri nikisema tauni mnanielewa. Inaonekana tauni ndio imemuua, sijui wamekufa wangapi. Wewe jambo la msingi, ongea habari njema, basi hivyo tu. Kwa hiyo nisiendelee sana huko kwa sababu sio mada yangu, nitakuja kuielezea vizuri hapa wakati mwingine. Lakini wakati wa hii tauni ndipo tulipoambiwa kwamba Pierre Nkurunziza amekufa, Na wengi walisema kilichomuua ni hiyo tauni yenyewe sasa ambayo ndio iko hii sasa hivi duniani. Lakini ukweli mazingira ukiangalia ya namna ambavyo huyu mzalendo ndani ya taifa la Burundi Pierre Nkurunziza alivyokufa hayakuwa ni mazingira ya tauni. No, unaona kabisa hapa kuna kitu kimetokea. Unaona kabisa huyu hapa ameuawa kuuawa. Kwa nini ameuawa? Kwa sababu alikuwa hakubaliani kabisa na haya mambo ambayo hawa mabeberu wanayoyafanya. Alikuwa hakubaliani na exploitations, alikuwa hakubaliani na unyonyaji wa hawa watu. Na mara nyingi tulikuwa tunaambiwa taarifa za uongo kwamba Burundi hakuna amani, ukienda Burundi unauawa tu. Ndivyo tulivyokuwa tunaambiwa. Nafikiri wenzetu watakuwa ni mashahidi kwamba ukienda tu pale Burundi, yani wewe wanakufyeka kichwa haraka haraka. Kwa nini? Hizo zote zilikuwa ni fabricated story kwa ajili ya kumchafua huyu Pierre Nkurunziza. Kwa hiyo hizi habari usingeweza kuziona kwenye vyombo vikubwa kama BBC, CNN, Al Jazeera na vitu vingine. Hizo habari usingeweza kuziona. Kwa nini? Kwa sababu Nkurunziza alikuwa anatishia maslahi ya wakubwa ambao wako kule nje. Lakini nije hapa kwa mzalendo wetu ambaye ni Magufuli. Magufuli naye tuliambiwa tu amekufa kifo cha kawaida, ni umeme wa kwenye moyo, kwa sababu aliwahi kupataga hiyo shida. Kwa hiyo akawekewa kifaa kinachoitwa pacemaker kwenye moyo, na hiki kifaa kinachoitwa pacemaker kwenye moyo ndicho kilichosababisha yeye Magufuli akaondoka duniani. Tunakubaliana. Lakini kwa utafiti uliofanywa na chuo cha Harvard, Harvard University, walisema pacemaker kuna uwezekano wa mahackers kuhaki ile au wahalifu wa mtandao kuweza kuhaki hiyo pacemaker. Lakini okay, tukiacha hiyo, turudi sasa katika historia kama historia, kuwa mzalendo yeyote ndani ya Afrika, huyu mtu huwa hachukui raundi. Fanya ufanyavyo, akitokea mzalendo ndani ya Afrika huwa hachukui raundi. Nikutajie wazalendo wangapi? Yeah? Wakina Gaddafi namna walivyouawa. Njoo wakina Steve Biko Bantu namna walivyouawa. Nenda Ghana. Siku nyingine nilikuwa nakuambia hapa kuhusiana na Ghana, kuna mtu alikuwa anaitwa Emmanuel Kotoka. Alikuwa huyu ni general katika jeshi la Ghana, kumbe alikuwa ni Mghana. Emmanuel Kotoka ni mtu wa Ghana, kumbe huyu bwana alikuwa ni pandikizi la CIA. Alikuwa ni pandikizi la shirika la ujasusi la Marekani ambalo ndo linaleta vurugu duniani na vurugu zote zinaanzia kwenye hilo shirika la CIA. Alikuwa pandikizi kwa ajili ya kumng'oa huyu mzalendo wa kweli ndani ya Afrika, huyu Kwame Nkrumah. Na ukumbuke Kwame Nkrumah mwaka 1960 alisema hivi, ili Afrika tuweze kutatua matatizo yetu, tusiwategemee tena hawa watu wakubwa, ni lazima Afrika kama Afrika tuweze kuungana, tuwe kitu kimoja. Tukiungana Afrika, yani mwarobaini wa Afrika, ili iondokane na haya matatizo tulionayo, ni sisi wote kuungana kwa pamoja. Tukiungana kwa pamoja, tumeondoa tayari nini? Tumeondoa hizi tofauti zetu, kwa sababu just imagine we mwenyewe, there is no way Afrika ni moja, lakini imegawanywa kwenye vinchi 54. Alafu kila kinchi kina pesa yake, kila kinchi kina lugha yake, na lugha zenyewe sio lugha za asili, ni lugha za kuletewa. Ndio maana nilipenda sana Julius Malema wa EFF wa South Africa, ni mwenyekiti wa chama cha EFF, chama cha upinzani cha nchini Afrika Kusini, Economic Freedom Fighters. Alisema kuwa tunahitaji, akawa na challenge hata redio moja kule, akawa anasema kwamba it is better mupige nyimbo za Kiswahili kuliko kupiga nyimbo za huko nje huko Ulaya na Marekani. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji kukuza Kiswahili, alafu tuje pamoja sisi wote tuje pamoja, hiki Kiswahili tukisha kikuza tuje pamoja, then hii Afrika yote tuifundishe Kiswahili ili tuweze kuamua mambo yetu, maono ambayo mzee Gaddafi alikuwa nayo. Ndio maana kuna watu walijaribu kupanga kikosi kwamba hii Afrika ikiungana, basi rais kama rais awe ni Magufuli, alafu waziri mkuu awe ni Julius Malema. Lakini tutakapoiunganisha Afrika ikawa ni kitu hiki, kitu kimoja.
Hauwezi ukaniambia mimi hapa Mtanzania eti ni mgeni ndani ya Zambia. Nikikutwa ndani ya Zambia sina passport ni kuchukuliwa fungwa ndani. Au mtu wa Afrika Kusini au mtu wa Kongo akikutwa ndani ya Tanzania ni kuchukuliwa fungwa ndani. Kivipi? Mbona wazungu wanakuja hatuwafungi ndani? No, ni kwa sababu walituprogramu hivyo wale wakoloni. Kwa hiyo Magufuli naye alikuwa anatishia sana sana maslahi ya mabeberu. Kwanza alipoanza kufumua mikataba ya hovyo ya kwenye madini, hapo alipoanzia hapo kuifumua fumua hiyo mikataba ya hovyo hiyo ya kwenye madini ambayo ilikuwepo, kwa sababu ndivyo wanavyotaka, wanataka wao wale watu wanaita ili ni shamba la bibi huko Afrika. Kwa hiyo there is no way, wanasema msikubali kwa namna yoyote ile wa Afrika waweze kuamka, kwa sababu wakiamka Ulaya huku tumekwisha. Ndio maana siku zote tunasemaga hakuna wakati wowote Afrika imewahi kuihitaji Ulaya wala Marekani wala Uchina. Lakini Ulaya, Marekani, Uchina, Israeli, huko bara la Asia, wao ndo wanaitaka Afrika sana sana sana. Lakini Afrika haijawahi kuhitaji ulimwengu, ila ulimwengu ndio unaoihitaji Afrika, kwa sababu Afrika ndiko nguvu inakotokea. Nguvu kiuchumi, nguvu kijeshi, kiteknolojia, zote zinatokea Afrika. Mtu mmoja anaweza akasema, we mwalimu unaanza kutudanganya bwana, teknolojia sisi tunaitoa kule kwa wazungu. Kijeshi, silaha tunazitoa kwa wazungu. Lakini ndugu yangu, naomba nikuambie kitu kimoja. Kuwa ile teknolojia walionayo, vile vitu wanavyovitengeneza, raw material zinatoka wapi? Nataka uniambie tu. Nikupe mfano mmojawapo. Madini ya coltan duniani 75% yanatoka Afrika. Na coltan ni madini yanayotengeneza smartphone, simu janja, smartphone. Ni madini yanayotengeneza iPads, iPods, hizo iPhone. Yanatengeneza vioo vya simu, yanatengeneza magnet hizi simaku, yanatengeneza injini za jet. Ni 75%. Tena hasa hasa katika nchi ya Kongo. Haujaongelea uranium. Nikukumbushe kitu kimoja, mwaka 1945 vita ya pili ya dunia iliisha kwa Marekani kupiga majimbo mawili ya Japan, Hiroshima na Nagasaki, kwa bomu la nyuklia. Lile bomu la nyuklia lilitengenezwa na uranium walioipora kutoka katika nchi ya Kongo. Kwa it means kama tungekuwa tumejitambua tangu zamani, hilo bomu lilitakiwa liwe limetengenezewa Afrika na sio Marekani. Fanya research. Wanasema no research you have no right to speak. Tatizo la wabongo ni wabishi, lakini no research. Kwa usibishane na mtu ambaye amefanya research. Nenda we mwenyewe hata kwenye Google uangalie bomu la nyuklia linatengenezwa na madini gani, utagundua ni uranium. Nafikiri inaeleweka vizuri. Sasa kwa hiyo Magufuli alipoanza hivi vitu na hawa watu wakaona kabisa huyu anakoelekea ni kwenda kuiamsha Afrika, kwa sababu tuliona mfano Lazarus Chakwera, rais wa Malawi, alikuja hapa Tanzania, amekuja hapa kujifunza ni namna gani Magufuli ambavyo anafanya vizuri sana. Lakini Magufuli akiwa ni mwenyekiti wa SADC, mataifa ya Ulaya na Marekani walikuwa wameiwekea vikwazo Zimbabwe, ambapo ilibidi Zimbabwe ilipe fidia. Hawa watu jamani, hao huko Afrika tunakaribisha majambazi, tunasema wawekezaji. Yaani wameinyonya Zimbabwe miaka yote. Mugabe alipowatimua wakaiwekea vikwazo Zimbabwe, na baada ya kuiwekea vikwazo bado ilikuwa Zimbabwe alipe fidia. Lakini Magufuli alipokuwa mwenyekiti wa SADC akasema no, waondoleeni vikwazo Zimbabwe. Hicho kitu kiliwauma sana pia wazungu, kiliwauma mno. Tunawaondoleaje vikwazo hawajatulipa? Kwa sababu kesi kama hiyo iliwahi kutokea huko Ethiopia, na Ethiopia ililipa hela nyingi ili tukuondolewa nini vile vikwazo. Sasa hapa amekuja mtu afu anaongea kwa mamlaka, sasa tunataka muondoe vikwazo Zimbabwe. Wakaona huyu Kwa hiyo mimi siongelei, okay, tuliambiwa kuwa kama mtu ana ushahidi kuwa Magufuli aliuawa apeleke ushahidi. Mimi siongelei hivyo wao walivyokuwa wanaongelea, kwa sababu kweli wao walikuwa wanamuongelea mtu hapa Tanzania, si kwamba huyu ndo amehusika. Mimi siongelei hivyo. Mimi niko katika ukuu wa Mwafrika na namna ninavyowajua wazungu na hila zao, na kitu ambacho waga wanakitumia, wanatumia pesa wazungu. Wakitaka kumuua mtu ndani ya nchi yake huwa wanamnunua mtu ambaye ni mtu wa karibu yake. Nimekuambia habari ya Emmanuel Kotoka, alikuwa ni general katika jeshi la nini la Ghana, na mzee Kwame Nkrumah alikuwa amemwamini vibaya mno. Yaani tunaweza kusema ulikuwa ni mkono wake wa kuume, lakini kumbe yule jamaa ni pandikizi la CIA. Mzee Kwame Nkrumah ameenda huko nini Vietnam, anarudi nchi huku haieleweki. Ameshapinduliwa tayari, kabidi akimbilie kwa bwana nani yule Ahmed Sekou Toure, kule ndo akaenda akawa kule makamu wa rais. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu hivi namna vinavyojirudia. Ndio maana nikasema kwamba mtu asinikoti vibaya kwamba oh, wewe unasema Magufuli ameuawa, peleka ushahidi. Siongelei hiyo. Ukiniambia hivyo na nikikwambia hata Gaddafi aliuawa, basi niambie pia peleka ushahidi. Nikikwambia nani huyu Nkurunziza aliuawa, niambie pia peleka ushahidi. Nikikwambia hao wote hao wakina Haile Selassie waliuawa, niambie basi peleka. Mimi naongelea katika ukuu wa Mwafrika. Mtu yeyote, Mwafrika yeyote aliyejitolea kwa ajili ya kulitoa bara la Afrika kwenye mikono hii ya mabeberu, huyu mtu huwa hawamwachi salama. Ndicho nachokiongelea, sio kingine, wala sio hivyo mnavyofikiria. Ndio maana sasa unakuta hawa wa nini, kwa sababu okay, sina haja ya kuongea sana. Hata huyu rais wa Haiti naye ameuawa pia vile vile, amepigwa risasi juzi hapa, nafikiri wote tunakumbuka hiyo. Lakini hawawezi kufanya hivyo kwa kila mtu, kwa sababu wengine marais wanakuwa na ulinzi mkali. Kwa hiyo inabidi tuzitumike njia za kusababisha kitu kionekane kama natural death, alafu ndio waseme hivyo. Lakini sasa nikija hapa kwetu hapa, unakumbuka mzee wetu Kikwete alikuwa anataka kujenga bwawa la umeme lile pale Selous. Watu wa nje wakamwambia kuwa unaharibu mazingira. Alipowaomba msaada kwamba tunaomba msaada, tunataka tujenge bwawa, wakaona huyu akijenga bwawa anataka kuwakomboa watu wake kutoka kwenye kununua umeme, na wao wafue umeme wao wenyewe, kwa sababu huu umeme sasa hivi tunautumia, unajua unit ni shilingi 400, unit moja shilingi 400 mpaka shilingi 600. Lakini lile bwawa lile la Mwalimu Nyerere kule Selous likishakamilika, unit moja tutakuwa tunanunua shilingi 35. Imagine hiyo kutoka shilingi 600 mpaka shilingi 35. Mzee Kikwete alipoomba hela wadhamini, wadhamini walisema no, mnaharibu mazingira. Na kipindi hicho Magufuli ndo alikuwa waziri wake, na Magufuli alisema sikuweza kuvuka kauli ya mkuu wangu, kwa sababu walimwambia hivyo kuwa hatukupi pesa kwa sababu unaharibu mazingira. Lakini ukweli haukuwa anaharibu mazingira, no. Ukweli ilikuwa je, wao biashara wafanyeje? Kwa sababu sasa hivi sisi tunatumia umeme wa generator ambao tunaununua. Kwa sasa yeye Magufuli alipoingia akasema jamani, tunaombeni hela tujenge, mnaharibu mazingira, sasa basi acheni hizo hela zenu, ngoja sisi tutajenga na za kwetu wenyewe. Nafikiri tunakumbuka vizuri ile wakati wa barabara ya kutoka Kibaha kwenda Dar es Salaam, Magufuli aliwaomba hao hao wafadhili, aliwaomba pesa ajenge barabara 4, wakaweka masharti kibao na wakasema no, usijenge 4, tunataka ujenge 2 tu basi. Na walipomwambia hivyo akasema okay, basi kaeni na hela yenu. Yeye akatumia hela ya ndani na amejenga barabara 8. Wasingependa hawa watu, hawa watu wasingependa hata kidogo. Ndio maana tunasema kwamba katika ukuu wa Mwafrika, Magufuli hakufa kifo cha kawaida. Hii ni katika ukuu wa Mwafrika, namna ambavyo tunajua mikakati, na sio Magufuli tu, sio Afrika tu, na kwingine kwenye nchi zingine ambako wazalendo waliwahi kutokea walikuwa wanauawa pia hivyo hivyo. Niliwahi kukupa kisa cha bwana Jacob Arbenz wa Guatemala. Hakuwa Mwafrika yule, umeona, ni huko huko Amerika ya Kaskazini, si kule Guatemala, ambaye naye walifanya nini? Walimuua. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vya namna hii ambavyo tunaviongea. Kwa hiyo sasa ndio maana nasema kwamba hawa watu wanachokifanya, angalia, wanajidai wanakuja kuwapenda viongozi wetu wa Afrika na kutaka kuwafadhili na kutaka kuwapa misaada, lakini msaada wanaotoa, wanatoa silaha nyingi badala ya kutoa elimu kubwa au elimu walionayo.
Wanamfadhili kiongozi huko Afrika kwa silaha nyingi ili huyu kiongozi aendelee kuwatisha wananchi wake kwa maslahi yao wao. Na hawa watu wakijaribu kuhoji, huyu kiongozi aingie aanze kupigana na watu wake. Lakini kama kweli wanatupenda, why hawaleti elimu? Watuletee viwanda huku na sisi tuanze kutengeneza magari yetu. Lakini ukifanya hivyo utaambiwa no, hii haijathibitishwa sijui nini na nini. Nafikiri mmeona kwenye hii dawa ya tauni. Na tumesema tutaongea kwa kodi sasa. Kwenye hii dawa ya tauni nafikiri mmeona dawa inayotengenezewa nini huku Afrika hatutaki. Lakini nataka ile dawa iliyotengenezewa kwao ambayo nini tutakuja kuongea vizuri hiyo. Basi lakini mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, mimi nikushukuru sana. Ila hawa watu sio watu, hawa watu ni wahuni. Na viongozi wetu, mimi nitoe wito kwa viongozi wetu wa Afrika, acheni kukaribisha majambazi mkidhani ni wawekezaji. Sijui labda kwa sababu wanawakatia kitu kidogo, I don't know. Lakini acheni kukaribisha majambazi kwa jina la uwekezaji. Hawa sio wawekezaji, ni wahuni tena majambazi. Barikiwe sana. Amina.